Ya Walawi kwanza kina sura 27. Kiliandikwa na Musa na ni kitabu mojawapo katika vitabu vya sheria. Kitabu cha Mambo ya Walawi kiliandikwa na Musa kipindi cha miaka 40 Waisraeli walipokuwa jangwani baada ya kutoka nchini Misri. Inakadiriwa kuwa ni mwaka 1445 kabla ya Kristo. Kitabu hiki kimegawanywa katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza, sadaka, ambapo sadaka zinazoelezewa ni mfano wa sadaka za wanyama na jinsi ya kuzifanya. Sehemu ya pili ni usafi, kanuni za usafi wa kimwili na kiroho. Sehemu ya tatu, sheria za kihusiano, maagizo kuhusu mahusiano na jamii. Sehemu ya nne, siku za sherehe, ambapo inaelezea maagizo kuhusu sherehe na matukio ya kidini. Maudhui ya kitabu cha Mambo ya Walawi: sheria za ibada na matendo ya kidini, kanuni za usafi na uchafu, maagizo ya kijamii na maadili, uhusiano wa Mungu na watu wake. Lengo kuu ni kuimarisha uhusiano wa Waisraeli na Mungu na kuwafundisha jinsi ya kuishi kwa kufuata sheria za Mungu. Mada kuu ya kitabu cha Mambo ya Walawi: sadaka na kutoa. Tunarejea Mambo ya Walawi sura ya kwanza aya ya 7. Naomba mmoja wetu atusomee. Sura ya kwanza aya ya 7.
Kisha wana wa Haruni
Kwenye sura hii inazungumzia aina mbalimbali za sadaka za kuteketezwa, sadaka za nafaka, sadaka za amani, sadaka za dhambi na sadaka za makosa. Sehemu ya pili, kujitakasa kwa makuhani. Sura ya Mambo ya Walawi sura ya 8 aya ya 10.
Kisha wana wa Haruni makuhani watazipanga kuni zilizo juu ya moto walipo juu ya madhabahu.
Sura hii ya 8 aya ya 10 inaelezea upadirisho wa Haruni na wanaye kama makuhani na huduma yao ya kwanza pamoja na maelekezo na matokeo ya kutotii. Sehemu ya tatu, sheria za usafi. Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya 15.
Naye atamchinja hapo upande wa madhabahu ulioelekea kaskazini mbele za Bwana. Na wana wa Haruni hao makuhani wataiyeyuza damu yake juu ya madhabahu pande zote.
Sura hii inashughulikia sheria za chakula, sheria kuhusu magonjwa ya ngozi na kutoa habari kuhusu matendo yanayoongoza kwa usafi na uchafu. Sehemu ya 4, siku ya upatanisho. Sura ya 16.
Kisha atakiondoa kile kibofu chake pamoja na taka zake na kukitupa kando ya madhabahu upande wa mashariki, mahali pa majivu.
Sura hii inaelezea taratibu za siku ya upatanisho na uhamasishaji wa dhambi kwa mbuzi na kutupwa. Sehemu ya 5, kanuni za utakatifu. Mambo ya Walawi sura ya 17 aya ya 26.
Kisha atapasua na mabawa yake, lakini asimkate vipande viwili. Kisha kuhani Atamteketeza juu ya madhabahu, juu ya kuni zilizopo juu ya moto. Ni sadaka ya kuteketezwa, dhabihu ya kusogezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Sura hii inajumuisha sheria kuhusu maisha ya utakatifu ikiwa ni pamoja na maadili ya kingono, haki za kijamii na ibada ya kidini, ikisisitiza wito wa utakatifu. Sehemu ya nne, nadhiri na viapo na sadaka, sura ya 27.
Na kama ni wanyama asiye safi, ndipo atamkomboa kama hesabu yake ilivyo, naye ataongeza sehemu ya tano ya bei yake. Au asipokombolewa, ndipo atauza kama hesabu yako ilivyo.
Sura hii ya 27 inazungumzia sheria kuhusu viapo, kujitolea kwa watu na mali kwa Mungu na ukombozi wa viapo hivyo. Mwisho, mada hizi zinatoa mfumo wa kina wa maisha ya kidini na maadili ya Waisraeli, zikizingatia uhusiano wa agano na Mungu. Asante.